Ebana, sio wanafunzi tu eti kisa Cultural Week tukaambiwa wanafunzi ndio watavaa hivyo. Hapana, hadi walimu pia wametuonesha walivyo navyo. Na pembeni yangu kuna madam hapa ataenda kujitambulisha yeye ni nani, utamaduni aliovalia na designer wake ni nani, ili tuweze kumpa maua yake. Madam, karibu.
Asante sana.
Kwanza heshima yako.
Asante sana. Hujambo?
Jambo, naona umependeza sana. Tunahitaji kwanza kujua unaitwa madam nani?
Naitwa Madam Victoria Ndekeye.
Karibu Madam Vicky, tunahitaji pia kufahamu ni utamaduni gani ambao umetuvalia siku ya leo.
Kwanza kabisa hili ni vazi la Kiafrika, ni African print, kitenge. Na watu wengi wa Afrika mara nyingi tunapenda kuvalia vazi hili.
Nashukuru sana. Pia tunahitaji kumjua designer wako ni nani. Mbona umewaka sana?
Kwa upande wa designer bwana, huyu designer anaitwa Edina, anapatikana maeneo ya stendi mpya Ujiji hapa hapa Kigoma.
Wow, dada Edina upewe maua yako, umetupendezeshea madamu wetu hapa siku ya leo. Tumeona wanafunzi wamevalia mavazi tofauti tofauti, wengine wamevaa ya Kinigeria, wengine wakatuvalia Kimasai, wengine wakavaa Kiarabu. Kila mtu amevaa vile ambavyo ameweza na kile ambacho amekipenda. Je, na wewe ni kwa nini umevaa vazi hili la Kiafrika na ukachagua kitenge na sio mshono mwingine au vazi jingine la nchi nyingine tofauti na Afrika?
Kwanza kabisa kama ulivyosema, tofauti na bara lingine la Afrika, mimi ni Mwafrika na ni mwanamke. Na unajua kwa Waafrika vazi letu kubwa ni nguo za vitenge. Kwa hiyo ni hii inatuwakilisha vizuri zaidi kuliko mavazi mengine, ndio maana nikaweza kuchagua vazi hili.
Bana, madamu wetu ni mzalendo. Ametuvalia vazi la bara lake, ametuambia vazi la kitenge ni asili ya Afrika kama mnavyomuona. Amependeza ile mbaya. Na wengine sio yeye tu, wengi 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 wamevalia. Kama nilivyowaambia, muda ni mchache, mambo ni mengi, ila lazima tutaenjoy. Kama tunavyojua mashuleni, vyuoni, sehemu mbalimbali, kiongozi akishasema lazima kifanyike hiki, yeye hata asipofanya it's okay. Lakini hapa bana tumeona hadi walimu wamelibeba kwa uzito kabisa jambo hili. Sio wanafunzi tu wamewekewa sheria. Je, wewe madam umelichukuliaje hili swala mpaka na wewe pia ukalisema lazima nilivalie njuga?
Nimelichukulia kwa uzito kwa sababu ili uweze kuwa mtu bora lazima uwe mtu wa kufuata, yani wa kuwa mfano kwa wale ambao unawaongoza. Kwa hiyo kwa kufanya hivi na imani kwa kipindi kingine kinachokuja basi wanafunzi wote watakuwa wamevalia, kama ni tunasema leo ni siku ya official wear, watavaa official wear, kama ni siku ya traditional wear watawea traditional wear. Na unajua kama fani yetu ya journalism inavyotuambia kwamba journalism bwana is all about truth, lakini pia entertainment lazima iwepo ndani yake, na mavazi pia unabadilika kutokana na wakati. Unaweza ukawa na kipindi kwa mfano ni entertainment, vaa entertainment. Kama ni kipindi kwa mfano ni kipindi cha kueducate watu, kwa mfano uko kwenye TV, kweli vaa suti, vaa nguo nadhifu, tukuone kwamba kweli kile kipindi kinaendana na lile vazi ambalo umelivaa. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri tu kwa chuo chetu cha Ujiji Broadcasting Academy kuwaandaa wanafunzi ili kesho na kesho kutwa wanapokwenda katika vyombo vya habari mbalimbali basi wajue kutofautisha kutokana na vipindi ambavyo watakuwa wanakwenda kuvifanya.
Na mpenzi mfuatiliaji wa UBA TV, madam hapa ametuambia kutokana na kipindi ambacho unaweza ukawa nacho unachoenda kukifanya, na ndo unatakiwa uangalie ni vazi gani unaenda kulivaa kutokana na kipindi ulichonacho au kutokana na mazingira ambayo uliopo. Mimi hapa nitamletea mwanafunzi, then atatuambia je, kwa jinsi mwanafunzi huyo alivyovalia ni kipindi gani atafaa kutangaza au anatakiwa atangaze akiwa amevalia hilo vazi. Madam, kuwa tayari. Karibu. Madam, mwanafunzi mwenyewe nilokuahidi ni huyo hapo amekaa pembeni yako kabisa, mpo karibu. Kama pia hautamuona vizuri, ni ruksa atasimama, atageuka vizuri, uweze kumthaminisha, then utatuambia je, ni kipindi gani akiwa amevalia hivyo anaweza akatangaza? Karibu, simame akuone vizuri. Sogea mbele yake kabisa. Geuka tena. Then karibu tena ukae, tusubirie comment.
Kwanza namsifia, amependeza na mpaka tunaona amekuwa yani mbunifu. Amechora, umemwona usoni amechora vizuri. Alafu ukiangalia zaidi na zaidi nywele, kuanzia kwenye nywele anawakilisha Uafrika.
Tamaduni za Kiafrika, lakini pia kwenye mavazi tukiangalia amevaa kiasilia kabisa. Kwa hiyo kama ni mimi ni mwanafunzi ambaye anaambiwa sasa andaa kipindi kutokana na alivyovaa, ningesema labda kipindi kiitwe Asili Yetu. Alafu ningevaa hivi leo, ningesema kwamba asili yetu leo tunaelekea kule nchini, kwa mfano ni Nigeria, au asili yetu leo tunaelekea mkoani Kigoma, angevaa kwa asili ya Kigoma. Asili yetu leo tunaelekea mkoani labda Arusha, then tungevaa vazi la Kimasai. Yani tungebadilika kutokana na asili ya mkoa husika. Kwa hiyo kipindi ningekiita Asili Yetu na ningeonyesha tamaduni za aina mbalimbali kuanzia mavazi, pengine ningeongeza hata chakula na mambo mengine.
Bana, madam upewe maua yako. Tushasikia asili yetu. Tunamuona ye mwenyewe. Vazi linajieleza. Na madam ulituambia hii itakuwa asili yetu. Tukachukulia mfano Kigoma ama Nigeria kama wenyewe walivyovalia. Je, ni vipi kama nikakuletea mwanafunzi mwingine aliyevalia Kimasai, naye tutamweka wapi?
Yaani moja kwa moja kwanza umeshasema Kimasai, na tunajua Tanzania ukisema Masai basi tunaenda moja kwa moja kwenye mkoa wa Arusha pamoja na Manyara. Kwa hiyo moja kwa moja tungeelekea katika mkoa wa Arusha na kuangalia sasa wanavovaa, labda tungeangalia na ngoma wanazocheza na vyakula wanavyopika, vyote hivyo kwa ujumla tungeangalia.
Nadhani umemwona mwanafunzi wako.
Nimemuona na amependeza, na nimpongeze pia kwa kuwa jasiri. Unajua kuamua kuvaa alafu moja kwa moja ukatoka barabarani mpaka hadi ukafika chuoni na umevaa kiasilia. Pia ni mojawapo ya kipaji na ndio hivyo, kama mwandishi wa habari unachokuwa uendane na mazingira, ubadilike kutokana na mazingira. Kwa hiyo nampongeza kwa kuwa jasiri na kuamua kuvaa mavazi vizuri na amependeza. Ukimwangalia katika mavazi yake ya Kimasai kapendeza kabisa.
Shukrani sana. Kama tunavyoona jamani, hawa watu sio kwamba wanapanda private car ama wana request Uber, no. Wanatembea, wametembea kwa mguu kutoka wanapoishi mpaka kufikia madarasani kwao, yani mpaka kufikia hapa chuoni. Kama unavyoona, wao ni kioo cha jamii, kama tunavyosema mwandishi ni kioo cha jamii. Kama tunavyoona, hawajavunja mila na desturi yoyote ya nchi yetu, wameenda sawia kabisa na tamaduni zilivyo. Unawaambia nini wazazi ama watazamaji wanaotufuatilia kupitia UBA TV?
Ninachopenda kuambia tu kwamba bwana, Ujiji Broadcasting Academy ni chuo bora kabisa, na ukimleta mwanafunzi wako hapa hatoki bure. Kama unavyoona tuna studio nzuri za TV, tuna studio nzuri za radio, lakini pia kwa upande wa habari kwenye magazeti tuko vizuri kabisa. Na kama unavyoona hapa sasa hivi mna almost mwezi mmoja, lakini tayari unaweza kuni-interview mimi na una confidence tayari, na hapa ni mwanzoni kabisa. Sasa fikiria miezi mitatu minne inayokuja utatisha.
Kwanza kabisa ni mshukuru madam kwa muda wake. Pili, ni washukuru wanafunzi wenzangu kwa kunipa pia muda wao na kunisikiliza kile ambacho tunahitaji kuwaonesha Watanzania ndani ya UBA TV ama Ujiji Broadcasting kuna nini? Bana, kama nilivyowaambia, ndo kwanza leo ni siku ya pili. Jana tulivaa official na leo tumevaa kiutamaduni, yani kiuhalisia kabisa. Usikose kufuatilia UBA TV kwa mengine mazuri zaidi, ili mradi uweze kuona siku ya Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa. Je, kutakuwa na nini? Kama leo ni hivi, je, hizo siku zilizobaki usikose. Pia wanauba huwa tuna salamu yetu. Wewe mwenyewe ukisikia utaielewa na utajua tunamaanisha nini, si ndio?
Kabisa.
Ujiji Broadcasting Academy.
Excellence is our signature.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.